Masala kunuti masala khilafia, haitaki watu kukhtalifiana. Maana Ahmad bin Hanbal mwenyewe anaona qunut al-fajr bid'a, kauliza mtu mwanafunzi wa Shafi'i, yaani anaona haifai, kaambia nawezi kusali nyuma mtu ana kunuti.
Ambaye ni mwanafunzi wa Shafi.
Kamshangaa, sema wewe vipi? Sisi tumediriki, tumemkuta washekhi wetu wanakunuti nyuma mtu, wanasali nyuma mtu anakunuti na wengine wanasali mtu ambaye hakunuti. Yani kitu kawaida tu, sio kitu ambacho unaweka ugomvi ya Sio maana vizuri. Imam Shafi'i wakati ameenda Iraq hajakunuti, na hiyo kunuti anaona kwake ni sunna muakkada. Anamheshimu Abu Hanifa. Abu Hanifa amezikwa kule, wanafunzi wake wakubwa yupo ameheshimu, hajakunuti. Yani masala ni kawaida tu, wala sio sisi kama tunajenga ugomvi. Sio maana vizuri. Sasa lakini mtu kama anasali nyuma ya imamu ya kunuti lazima amfuate, lazima. Hata ulama wanasema kunuti bid'a, wanasema kama imamu ana kunuti, yeye imamu anaamini kunuti al-fajr kwa madhhab Shafi'i na madhhab Malikia, anaamini hoja zao, ameamini, unamfuata.
Kwa kuinua mikono.
Kumkhalif, naam, na kusema amin. Hii kauli ya Bin Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Albani rahmatullahi alayhim jami'an. Pamoja wanaona kwao ni rajih, ni haifai, sema lazima ufuate. Hasa Albani katika masali wakati anaongea na kijana mmoja alikuwa kali sana. Anasema imamu huyu lazima umfuate. Mfuate kitu wewe unaona haifai na yeye anaona haifai, ambaye ulama mukhtalafiana, lazima umfuate. Inma ju'ila imamu liyutamma bihi. Imamu mumjalie imamu ile watu wamfuate. Sasa kama huyo mtu anauliza ataka kauli Albani, aingie katika YouTube ataona. Sasa qunut al-fajr ni masala khilafia au sigawa watu.
Kwa Sheikh kuna umuhimu?
Kama mtu anaona qunut al-fajr imam fuata, na wewe ambaye umesali nyuma imamu hajakunuti, usilete vurugu, usiseme sala zenu batil, turushe sala. Hata Shafi'i anaona kama mtu hajakunuti sala zake sahihi, anaona. Sio maana vizuri. Yani wote mimi upande wote nawaambia upande wote huyo asiweke uzito.
Mashaallah.
Naam.